Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hajat Rehana Gulam Hafiz Mukadam, kutoka ni mama mlezi wa Tameya, pia ni mmoja wa wajumbe wa Al-Firdaus Charitable Foundation na pia ni mkurugenzi wa Ummi Salama Travel. Tameya alhamdulillah tumeanzisha mwaka 2024, ndio ilikuwa shughuli yetu ya kwanza. 2025 hakuweza kufanya nani event hii kwa sababu za kiundani zaidi, lakini mwaka huu tu alhamdulillah tunasema alhamdulillah kwa sababu japokuwa changamoto zilikuwa ni nyingi na ni kawaida, hakuna shughuli ambayo inakosa changamoto, lakini mbali na hapo tumeweza kulikamilisha na leo ndo kama mmelishuhudia tukio lilivyokwenda.
Na mimi nina jambo moja ninataka niliulize sana sana, nilikuwa nalitamani kupata mtu sahihi wa kumuuliza. Kwenye hii Tameya tumeona washiriki wa tuzo walikuwa wengi ni wavulana kuliko wasichana. Unahisi ni sababu gani?
Mi nadhani sababu moja inayotufanya watoto wetu wa kike wawe nyuma ni kwamba labda ni woga. Naamini kwamba hakuna kitu kikubwa kama sasa hivi kujikita katika kuelimisha mabinti zetu katika kujitokeza, hasa katika fursa kama hizi. Unaweza ukasema ni kitu kidogo sana, lakini impact yake ni kubwa sana katika jamii, kwa sababu hapa tunasaidia vijana kupata platform ambao wanaweza kuwa exposed, ambao kweli vijana wana ubunifu na wamejikita katika nyanja tofauti tofauti, lakini kwa sababu hawajapatiwa daraja la kuweza kuvuka pale walipo, ndio maana unaona wako bado ni nyuma sana. Kwa hiyo Tameya imeweza kujitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kuwasaka vijana hao, na sio kwamba kwa Dar es Salaam tu, mpaka mikoani. Maombi ni mengi sana mpaka mikoani wanatutumia, lakini kama unavyojua hakuna shughuli inayokosekana ushindani. Kwa the end, sisi kazi yetu Tameya kazi yao kutafuta vijana, kuwakabidhi kwa majaji. Majaji ndio wanaofanya kazi, na alhamdulillah tunashukuru Mungu kwamba tuna majaji ambao wenye hekima na busara kama kina Sheikh Mani Mohamed Hafidh, kina Dr. Huda, kina Dr. Mariam, wao wote wameweza kuifanya hii kazi kwa takriban mwaka wa pili sasa tangia tumeanzisha Tameya.
Mashallah, tukio lilikuwa ni zuri na nadhani nilikuwa naliongelea sana wanawake kwa sababu hii ni media ya Hijab Talks, ni media ya wanawake wa Kiislamu hasa. Mtambue yule mwanamke ambaye anavaa stara lakini anahisi labda kuvaa stara hawezi kufikia malengo yake. Kama ninavyokuona wewe umevaa stara hapa, lakini ni mtu ambaye tunaweza kusema umefanikiwa kidunia. Nataka umpe neno moja yule ambaye binti ambaye anaona kuvaa stara itamzuia yeye kufikia kwenye ndoto zake.
Kwa kweli naweza nikatoa mfano wa kwangu mimi mwenyewe, na ukiniangalia kuanzia miaka ile ya nyuma nilivyokuwa na mavazi yangu na jinsi mwenendo wangu ulivyokuwa na sasa hivi nilivyokuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni shuhuda mmoja ambaye naweza nikasema kwa kweli hakuna kitu kizuri kama vile stara. Mafanikio ya mwanamke ni stara. Umeona? Naweza nikakupa mfano kwamba uchukue pipi ambayo iko katika ganda kwenye karatasi yake. Umeona? Ukaichukua ambayo iko kwenye makaratasi na wewe ukaikuta sehemu iko ambayo iko kwenye karatasi na iko ambayo imewekwa pembeni. Wewe utachukua ipi?
Ambayo iko kwenye karatasi.
Yeah, kwa hiyo nadhani mpaka hapo umeshapata jibu lako. Kwa hiyo napenda sana kuasi mabinti zetu, dada zetu, mama zetu pia. Umeona, wadada wenzangu, kuwa tuilinde stara yetu. Hakuna kitu kikubwa katika maisha yetu kama vile stara. Hakika sisi kesho tunakurudi kwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke aliokuwa na stara hata heshima yake katika jamii ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nawaomba mabinti wenzangu wa Kiislamu tujikite katika masuala ya kidini, tuziongoze takwa zetu, tuzilinde aibu zetu na tujisimamie, yani tuwe kama wenzetu wanavyokuwa na umoja, na sisi pia tuko tuna umoja wetu. Kwa hiyo mimi pia binafsi kama mkurugenzi wa Ummi Salama napenda kutoa wito kwa taasisi zote zile za kina dada, kina mama, kina bibi, wote wale ambao wanajikita katika masuala ya kidini, basi muda wote wakihitaji mchango wangu niko nao pamoja.
Shukran sana na Allah akulipe kila la kheri.
Atulipe kwa sote.